Kama utaingia kwenye site za kudownload movie ama ukisearch Google movie ya Justice League, bila shaka zitakuja mbili. Sio kwamba ni part 1 na part 2, hapana, ila kuna Justice League mbili, ile ya 2017 na hii ya 2021 ambayo inajulikana kama Snyder Cut. Sasa nataka nikwambie kwa nini Justice League imerudiwa tena nyingine, nini tatizo? Lakini pia nataka nikwambie vizuri kuhusu uwezo na nguvu za CYBORG, kwa sababu kwenye Justice League ile 2017 hatukuambiwa kiundani kuhusu yeye. Mule alikuwa ni kama supporting actor tu. Tega sikio kwa makini kabisa, ndani ya dakika chache tu nisikilize ili uweze kuelewa vizuri kabisa kuhusu Snyder Cut, lakini pia uweze kuelewa vizuri kabisa kuhusu CYBORG na nguvu zake. Mimi naitwa Snashtz na hii ni Movies in Swahili. Ipo hivi, ile Justice League ambayo ilitoka mwaka 2017 ni movie ambayo alipewa director Zack Snyder aiongoze, lakini wakati yupo katikati ya production akapata matatizo yaliyopelekea ashindwe kuendelea na kazi. Walichofanya DC ni kumkodi director kutoka Marvel Studio anaitwa Joss Whedon aendelee na ile kazi. Sasa kitu ambacho alifanya Joss ni kuchukua baadhi ya cuts za Zack kisha akatengeneza cuts zake baadhi, ikatoka Justice League 2017, kitu ambacho kama Zack hakupenda sana, kwa sababu kwanza ile movie haikufanya poa sana, lakini pia jamaa alibadilisha vitu vingi sana, hata kwenye storyline pia hakuweka vizuri. Mtu kama CYBORG hakumuelezea vizuri kabisa kiundani, ndio maana pia hatukupata nafasi ya kumuelewa vizuri CYBORG ni mtu wa design gani. Sasa baada ya Zack kuona amemaliza mambo yake, akaamua zile cuts zake azitengenezee movie na kuitoa, ndio ikatoka Justice League Snyder Cut ambayo yenyewe ina masaa 4 na imeeleza vitu vingi sana kiundani. Kama umeangalia Snyder Cut kwa makini, umesikiliza vizuri hiki kipande, utajua ni uwezo gani ambao anao Victor yule CYBORG.
No firewall can stop you. No encryption can defy you. We're all at your mercy, Vic. From our power grids to our telecommunications, everyone's lives are controlled and dominated by complex digital networks that will bend without effort to your will.
Anasema kule kupaa na nguvu alizonazo ni kisehemu tu cha uwezo wake, lakini uwezo ambao anao Victor ni kwamba hakuna firewall yoyote duniani inayoweza kumzuia. Kama ulikuwa ufahamu firewall ni nini, ni system security inayolinda kuingia na kutoka kwa traffic data kwenye kompyuta. Sasa Victor yeye anaweza kuingia kwenye system yoyote muda wowote anaotaka. Yaani akisema ingie kwenye database ya Tanzania ni dakika 0 tu, kama upepo anaingia na kuangalia kila kitu ambacho anakitaka pasipo kuzuiwa na security yoyote ambayo itakuwa imewekwa. Lakini pia hakuna encrypted yoyote ambayo inaweza kumkatalia. Kama ulikuwa ufahamu encrypted ni nini, ni mafaili ambayo huyawezi kuyafungua bila password. Sasa Victor yeye hata uweke password ambayo ni ngumu kiasi gani, anaingia tena, haingii kwa mikono, anaingia kwa fikra tu. Ndio maana hapa kama umesikiliza kwa makini, baba yake anamwambia ya kwamba dunia ipo mikononi mwako,
The fate of the world will literally rest in your hands.
kwa sababu uwezo ambao anao CYBORG, anaweza kuachia nyuklia zote duniani tena kwa fikra tu. Lakini pia ana uwezo wa kuingia kwenye benki kuu ya dunia ambayo ni moja kati ya sehemu inayoaminika ina security kubwa sana. Ana uwezo wa kuingia na kufanya kitu chochote kile. Kama umeangalia vizuri kwenye movie, alionyeshwa pale anaweza kuingia kwenye benki na akafanya chochote kile ambacho anakitaka. Lakini pia anaweza kufanya kitu chochote kwenye system. Kama umeangalia vizuri kwenye movie pale, kuna mama ambaye alikuwa hana uwezo, lakini aliweza kumuongezea hela kwa fikra tu. Aliingia kwenye system akamuongezea kiasi cha hela ambacho aliweza kutoa kwenye ATM yake. Na huu ndo uwezo ambao anao CYBORG. Ukiachana kwamba anaweza kupaa, sijui anaweza kutoa bastola, hapana. Huu ndo uwezo ambao anao CYBORG. Sasa natamani sana kusikia mawazo yako, uniambie ingekuwa ndo wewe umepata huo uwezo, kitu gani ambacho ungekifanya kingekuwa ni kitu cha kwanza? Bana, asante sana kwa time yako. Kana mimi kwenye page zangu za Instagram pamoja na TikTok natumia /tz. Usisahau Twitter natumia /tz_. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ni Snashtz Tanzania. Bana, asante sana.